Akili yangu. Nakwambia unichezee akili yangu mimi mwanaume. Kazi kunijaza jaza nyumba hapa ndani mimi nimechoka, ndio kama nimechoka.
Sasa mbona unapiga kelele? Kwa nini unataka kumpa faida nani hapo? Yaani paka majirani wasikie huko kama kuna mtu kule anaongea kitu. Vitu vingine tunakaa tunaviongea wenyewe simple tu.
Yaani na mimi ndo ninapotaka majirani wote wasikie. Hapa ndani jamani najaziwa mimba mimi kila siku.
Tulia basi. Mbona unakaa hivyo?
Najaziwa mimba.
Mwanamke bora yule kwa mumewe anakaa anatulia. Vitu vingine tunavimaliza ndani, sio kwa kila mtu asikie huko.
Una kumaliza huwezi kunidanganya mimi akili yangu. Haiwezekani wewe Mwamvita unaambia umeachana naye, lakini kila siku mimba inakuja Mwamvita hapa. Umeachana naye muda gani? Miaka 3 iliyopita, mimba hii imejitunga lini? Na wewe ushaachana naye. Na nakwambia mwanamume nimempiga. Kwani umempiga unampiga? Unataka mimi nichekelee mazuri haya?
Ile pale ilikaa bahati mbaya tu. Yaani Mungu naye kutaka kuniumbua kweli yani. Yaani kitu ninafanya siri alafu yani
Yaani nakwambia hivi na wewe Mwamvita yako kwa taarifa yako, pale nilipompiga padogo. Nataka nimpige yule paka nimtoe shingo. Ndio nishasema.
Wewe utakuja kupata kesi. Alafu mwisho wa siku utakuja kupelekwa polisi. Alafu ukawa hamna mtu wa kukutoa. Sijui umenielewa?
Wewe utakuja kunitoa polisi.
Mimi sina hela kukutoa wewe. Yaani wewe umuue mtoto wa mtu alafu utaki mimi nikutoa.
Nishakwambia wewe hela utaitafuta na hela utaipata utakutoa. Haiwezekani wazazi wangu mimi wahangaike kwenye kunitoa wa polisi wakati ujinga kila siku unafanya wewe. Mimba wakati yami nipige watu uje kwa wazazi wangu waje kutoa.
Sasa utakiwe upige mtu kaona unampiga mwizi. Vitu vingine yaani unakaa unaongea naye tu simple, kwa nini umefanya hivi basi unamuonya anakaa anakuelewa. Sasa wewe kumpiga mtoto wa watu yani
Simple kwako wewe hicho. Hicho kiatu cha simple unakivaa wewe, mimi navaa ndala. Na ndo ninapigana kwa taarifa kwa mipaka naruka majudo. Na nilipompiga pale padogo. Nataka nipige yule na hivi nikikuta njiani kokote ama zake ama zangu. Mimi napiga mpaka naua.
yaani yote kwa sababu wewe mbabe. Lakini ungekaa nyonge wewe, usingekaa unaongea yote, ungetulia tuli hapa.
Na siku hizi ushaanza kunichoka choka. Ushaanza kunichoka kabisa tena unipendi wewe mwanaume, unitakii mema. Sikiliza nikwambie kitu, usinichezee akili yangu. Basi mimi niondoke zangu, unagombeza Mwamvita kama nani yako tena? Nimechoka mambo haya kila siku, mambo mpaka lini? Naondoka zangu kabla kidogo leo naondoka.
Usifikie huko basi. Mimi nilikaa natania tu. Kaa chini basi. Mimi nilikaa natania tu.
Nikae chini nitulie nini? Wana haiwezekani wewe mwanaume kila siku ndo tabia yako. Unanidanganya danganya maana yake nini? Kama unipendi na mimi niondoke kwetu.
Mimi nakupenda tu. Yaani nakupenda peke yako yani. Dunia nzima mimi nakupenda peke yako. Yaani wengine hao wanakaa wananishobokea tu. Alafu mimi hata siwapendi. Alafu kunifatafata nao Maana mimi nawaambiaga, yani mimi sitaki, mke wangu kanikataza, lakini wao kuniforce. Yani kila siku kwa wananiforce. Wengine yani kunivuta mashati, yani mimi nakupenda wewe tu. Kama yule Mwamvita yule, yani alikaa ananiforce yani.
Wewe mwanaume kulagai tu. Yaani ujanja kweli kweli kwa na wewe.
Mwanaume lazima uwe mjanja ili hadi uweze kufanikiwa. Unafikiri ukawa mjinga utafanikiwa kipi?
Muda mwingine unafanya vitu alafu na mimi mjinga unani.
Sio mjinga bwana, mimi nakupenda wewe tu. Dunia nzima yani mimi nakupenda wewe, sipendi mtu mwingine. Au wengine wenyewe ndo wanakuwa napapalika, wanakuwa wananishobokea, lakini mimi yani sina hata papalika nao yani.
Unaongea kama mtu vile. Alafu ucheleta kunikera kera, wewe sijui ukoje kama nini.
Ile bahati mbaya tu. Mimi napenda kweli unapokaa unanung'unika. Yaani ukinung'unika yani mimi kiroho chote kinakuwa pupa yani. Yaani kunikosha kweli yani.
Shida yenu.
Shida ziko huko hospitali.
Juma ndio huyu.
Huyu.
Wewe umempigia nini?
Mlipotoka kote huko mpaka mnafika hapa kwenye uwanja wangu hajakwambia na kumpigia nini?
Hilo sio jibu umeulizwa. Umenipigia nini? Hilo ndio jibu.
Mjibu wewe.
Sikiza wewe. Hapa unaongea na mimi. Nakuuliza umempigia nini wewe?
Kwanza nina uwezo wa kukutukana ninavyotaka.
Mimi sipendagi kuongeaga kwa maneno.
Mapanga hayo vipi?
Wewe unajiamini sana, unaogopa kitu gani? Kitu gani unaogopa?
Niambie umempigia nini huyu? Umempigia nini huyu sema?
Kanichukulia mume wangu we baba, mume wangu.
Kanichukulia mume wangu na haya wewe, mume wako sikanitaka mwenyewe. Sikanitaka mwenyewe.
Kama kachukua mume wako na ndani anaingia.
Aingie wapi kwa nyumba yangu mimi?
Hapa ndo nakaa mlango huu.
Nasema hivi, wewe na mapanga yako na mimi ngoja nimwite mume wangu.
Nani wewe
Na mimi namuita mume wangu, nyinyi na mapanga nyinyi.
Huyu kafika.
hapo nao unambwela sana.
Aisa.
Kitu gani?
Jomba.
Kwani ilipanga kazi yake nini?
Jomba nishachoka kukaa yako.
Ah.
Jomba mimi nishakatakata sana watu.
Bado mpo eh?
Anajiandaa, anakuja kuonyesheni kazi.
Kitu gani na wewe tumuite? Anko nao unachelewesha anko kitu gani?
Sasa subiri.
Yaani anko wewe jana ungekuwepo mimi nilipopigwa hata usingalembeshia hivi.
Huyu mjomba mimi atanihamisha, wewe usio na wasiwasi.
Unaniudhi bana.
Tena huyu na chimbo lake si mchezo, naenda chimba uje huko.
Mbe anko. Ah.
Anko kitu gani naye?
Vipi?
Mambo poa tu. Alafu naona unakuja na begi.
Nimekuja na begi hapa, nimemleta huyu anahamia humu.
Hilo hamna neno, mbona swala dogo tu. Tunalimaliza hilo.
Nisaidie kuweka ndani. Bebe. Wewe kitu gani lakini wewe mbona hivyo?
Wewe. Mume wangu, kabla ya kubeba begi waonyeshe kazi, waonyeshe kazi mume wangu, waonyeshe kazi hapa.
Waonyeshe kitu gani wewe?
Mimi nitaonesha tu. Unajua mtu kabla
Oya wewe mwanamke.
Wewe nini jamani?
kukuonesha kazi kwanza
Wewe mwanamke.
Usheri.
lazima unisaidie mzigo ili lade sione nzito. Lakini kazi mbona nitaonesha.
Oya. Wewe. Uliza wenzio mtaa huu. Naona mtaa huu ukiuliza mpoto nani wananijua mimi. Nadhani wewe unanisikia. Wewe mgeni nini hapa?
Anko yaisha bwana.
Takuwa wewe gengeni.
Yaani ninavyoambiwa
Mgeni ndio wote wanichukulie mume wangu mimi mbele ya macho yangu nikiwa naona hivi hivi mtendei haki.
Jomba ingia ndani basi nione hapa.
hamna neno anko yani da.
Afu anko tumependezea.
Hapo mmependeza. Oya, mjomba ingia ndani naye basi.
Poa poa anko. Yaani mimi nina heshima kweli yani.
Au sio?
Ah.
Walele!
Yaani kweli kuwa uyaone, yaani leo ndo nayaona yani.
Umependeza.
Twende.
Oya mjomba.
Poa bwana.
Poa.
Bana nini wewe?
Oya. Wewe.
Watu tuache tukapumzike bana.
Wewe naye simuache tu.
Wewe.
Ondoka sasa nyumbani kwako, taka lishakuwa, ondoka sasa, ondoka nyumbani kwako.
Nenda huko.
Na wewe twende basi kwangu. Wewe kama una wivu twende huko. Mimi niko bachela tu.
Sasa mwanangu Chinga, sijui tunafanyaje kwa sababu kwa kitu ambacho umenieleza kwa kilichotokea leo sio kidogo najua.
Yaani mwanangu mimi sina cha kufanya yani. Yaani hapo mimi nina data. Sijielewi yani. Yaani ubongo wote hapa kulapula. Yaani kuona kana mtu ambaye aishi katika hii dunia.
Chinga, sometimes unakuwa unakosea mwanangu, ukiniambia eti mimi sijielewi, sijui ni afu ukitizama ni mtoto wa kiume mwanangu. Umeona? Basi kama vipi tufunge front, mimi wewe mguu wako mguu wangu. Tuenda paka kwa mshikaji. Alivyomleta ndugu yake ndo atakavyokuja kumchukua, au unaonaje?
Yaani mimi nimekuja kukuomba ushauri wa maisha. Yaani sio ushauri wa kutoa hapa mguu kwenda kule. Yule sio mtu nzuri mwanangu. Yaani kama namba, ile namba sijui itili, sijui ndo nasema gatasi, sijui ah.
Chinga, unataka kuniambia yule mke wako kwamba unaishi naye pale ndani mdomo wote unataka kuniambia kashindwa kufunga front kwa mshikaji?
Yaani kawa ndogo. Yaani mimi mwenyewe kidume nakazaga kila siku. Lakini kubeba ile begi ya mwanamke bila kupenda. Nafanya masiala nini? Yaani sura inakataa, yaani ukiangalia tu wenyewe najieleza kabla haijaongea kitu. Yaani mwenyewe kuzugazuga kuankia mara kuitikia mwenyewe. Kafanya masiala nini?
Ni kweli noma. Kwa hiyo tunafanyaje mwanangu? Kama vipi basi, kama unaona vipi basi mchukue yeye atakaa ndani na yule atakaa ndani. Utakachokipata wewe yule atakula na yule atakula. Usipopata basi wote watalala.
Sasa mwanangu, mimi ninachokijua mimi hapa, mtu yoyote anayekaa na watu na wake wawili, yaani kila mtu anakaa na chumba chake. Sasa mimi chumba chenyewe kimoja. Naweza kulala vipi na wanawake wote wawili?
Kwa kama vipi hata una vipi kwa sababu jamaa ina maana yote kayajua. Ina maana mimi nikakwambiaje tumfungie front tukamchukue mshikaji aje amtoe.
Kwani babu wewe unapenda kufa?
Mimi sipendi kufa.
Na hakuna mwanadamu yoyote anayependa kufa. Kile kifo. Yaani kile tunachotaka kukifuata kule, kile kifo mwanangu. Yaani yule sio mtu nzuri hata kidogo yani. Mimi ninakuja hapa kuomba ushauri wa maisha tu. Yaani kana huko nataka kwenda mwanangu, labda nikuoneshe nyumba tu.
Basi fresh. Kama vipi wewe ishi nao yule na wewe na yule mwingine mtoka watatu. Mia 200 mwanao mimi nitakuungia.
Babu, pesa nzuri lakini ya mwanamke sio ya mwanaume. Wewe mwanaume mwenzangu unataka kunipa hela. Yaani bila kazi tu nipe hela.
Hapa mjini mwanangu ngingi konki mimi mwanao sio Mtwara. Poa mwanangu.
Wewe nenda mwanangu. Yaani hela yako asante.
Shauri yako.
Yaani nafikiri kila mtu atanielewa kitu ambacho ninaongea hapa. Yaani pesa ya kutoa mimi kila mtu kunilipia chumba chake mimi sina. Kana ninahitaji kuwa na mimi hapa, inabidi mfuate hali zangu mimi. Wote tutalala kitanda kimoja. Nitake tutalala, nisitake tutalala. Mimi sina hela hiyo ya kusema kila mtu akawa na kitanda chake, akawa na chumba chake. Mimi hiyo hela sina bwana.
Mimi nipo tayari. Chochote tuseme mume wangu, mimi nipo tayari.
Mimi sitaki. Mimi haiwezekani laze na huyu malaya huko kwenye kitanda changu. Utanilazaje tena nacholala mimi na wewe alale na huyu?
Wewe kama unataka kulala kitandani utalala chini. Mume wangu si mimi na wewe tutalala kitandani kama hataki.
Chini alale nani?
Alale chini, unalala chini wewe.
Tala wewe.
Mimi silali chini.
Sasa sio utani.
Umenikuta. Unataka kubadilisha nyumba tuliangalie bazazi.
Tulieni basi. Sasa mbona mnanichanganya? Tulieni basi. Sasa nyinyi si mnagombana. Sasa mimi ngoja niwaache hapa.
Uende wapi?
Naondoka na
Ah, sikiliza mume wangu. Sasa wewe uende wapi?
sasa nyinyi si mnabishana. Kama nyinyi mtaki kunisikiliza, nataka mimi nikae nasikiliza watu ambao hawataki kusikilizika.
Mambo mengine haya. Ah.
Unataka kunisikiliza au hamtaki kunisikiliza?
Yote umesababisha wewe. Mimi mwenzako ninakuambia wewe.
Nielewa nje nielewa.
Mimi wangu niko tayari kwa kila kitu. Yaani ukisema chochote mimi niko tayari.
Sasa wewe mbona unakaa mbishi mbishi? Unataka utaki?
Mimi nakubali tu kishingo upande. Sasa roho yangu haijalizika kabisa.
Sasa maneno si ndo hayo bwana. Nini tunakaa mbishi mbishi, tunakaa mbishi mbishi tu muoga mbao njuluku kule.
Ah! Oh.
Ah. Sasa nisikilize kwa makini. Wote tunalala kitanda kimoja na mimi hapa pesa ya kusema nitoe eti nimpe kila mtu pesa yake peke chakula chake mimi sina. Kana nataka natoa buku mbili tu. Sokoni ninaenda wote na kwenye kupika ninapika wote, chungu kimoja.
Yaani mimi wangu yaani roho yangu safi, yaani hata siku, yaani hata kidogo. Yaani chochote utakachosema. Kabisa.
Yaani hili kila kitu linakubali, kila mradi ukae katika hii nyumba. Mimi sokoni sendi na mtu na kupika kwenye mume wangu, bora hela usiache. Tukae tu tumkomeshe ushenzi. Wewe.
Sasa pia mimi sikuachia.
Mbona ujue mimi nitaondoka. Nitaondoka hapo ujue. Nitainuka niondoke.
Yaani utapiga mimi nikuangalie.
Basi mimi naondoka. Mimi sina napigana naondoka.
Yaani haya yote anataka huyu shetani huyu.
Naondoka.
Mume wangu ende wapi? Uende wapi kwa mfano?
Hey, shetani.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini tuongee, kaa chini tuongee.
Niondoke nisiondoke. Niambie kwanza niondoke nisiondoke.
Ukae na nani wote, ukae na nani?
Mimi nakaa chini mara mwisho. Ole wake nikasema.
Sasa tukalale sasa hivi bana.
Yaani kana nanielewa basi ndio hivyo. Ole wake nikasababisha. Yaani hivyo ndo nataka watu naishi humu ndani. Kanuni moja tu.
Mume wangu mimi nakusikiliza. Ngoma yako sikiliza.
Yaani wewe ndo kitu bora kweli. Yaani kunipa raha. Sasa na wewe si ushuke tu, vitu vingine sipo tu. Au mpaka nataka mtu akuwahi.
Baby kama hataki achana naye, wewe unakuumiza kichwa.
Shuka bwana. Nyinyi watu wangu, nyinyi wote.
Mimi nabembelezwa, wewe nakubali kubali tu angekaja na mme.
Yaani la kweli yaani. Ah. Yaani mnanikumbusha zamani kule kama mnamkumbuka bibi bibi Shobi.
Wewe kitu gani? Sio tabia gani wewe? Ah.
Sasa na nyinyi si mtulie.
Yaani nimekaa kishali shali shali.
Sikia nikwambie kitu mume wangu, kama kawaida. Hakuna kimya mpaka liondoke.
Mpaka nitoke mimi kama nenda kuna tisi na huko tukakuwa kimya.
Naiba hela zote kwenye mfuko na mwacha na mifuko yake.
Unajua hela zinapokaa, wewe unajua hela zinapokaa, unajua hela zinapokaa.
Mimi naye nimefuata.
Yaani kwa taarifa yako nikwambie kitu ambacho unajua. Hela zote mndani nimekabidhiwa mimi.
Sasa kama nikwambie kitu, unajua nini?
Hela kama
Yaani majirani wote ndio kunionea donge yani. Yaani hapa kuchungulia dirishani, yaani kuona la mbichwa huo yani. Yaani mbichwa hii kwa mkubwa kweli yani. Ah. Yaani kufaidi kweli yani. Yaani kunoga yani.
Kumbe ndio uliyotaka kusudi majirani wakuchekee huko nje.
wanicheke kitu gani?
Wewe naye cheka basi, kamata mineta tu. Hivi hivi bwana.
Kitu gani kavaa vizuri?
Hivi ndio vizuri.
Vaa vizuri, mimi nasikia baridi na nataka nijifunike. Wewe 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 wewe. Kitu gani? Kitu gani?
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Hiyo vipi? Nenda mbio vipi?
Hivi ulifikiri nimelala eh?
Sasa kama nasikia baridi nijifunike.
Sijalala kwambia kwa taarifa yako niko macho sasa unisikitiwe hapa. Mbona kujifunika?
We bibi vipi? Hujui kama mtu mzima?
Mbona kujifunika usho? Na kujifunika.
Sasa kama nasikia baridi
Kama unasikia baridi kachukue dera uvae.
unanifungia mfungue kama wewe mshamba.
Hivyo ulijua nimelala.
Mwanamke mzima hujui nguo za asubuhi, hujui nguo za mchana, hujui nguo za usiku, kitu gani?
Sasa inakuhusu.
Wanataka kunivua kama mimi.
Inakuhusu. Nasikia baridi na kufunika.
Piga tu, unanipiga. Unanipiga tu. Hata mguu, mwambie hata miguu bana.
Sasa huyo shetani huyo wewe. Watu kuelewi. Kama shetani ushikwe sikio ondoke.